Amewapa mkono wa kwaheri. Bye bye Baba Jeni.
Inauma sana, inauma sana. Yaani kuachwa na Clatous Chota Chama huyu, yaani bora wa kuchune ngozi ukiwa mzima, maumivu yake hayafikii maumivu ya kuachwa na Clatous Chota Chama.
Choma.
Kuachwa na Clatous Chota Chama huyu alafu kwenda Yanga, maumivu yake bora wa kuchune ngozi, kiungo tu kiungo.
Ila si mlisema mzee huyu?
Chama amezeeka lini? Nisikize nikwambie. Hauwezi kusema Chama ni mzee, Chama ni kijana mdogo. Sema Chama anataja umri wake halisia. Kinacholeta shida Chama anataja umri wake halisi, hafeki life. Yaani sio mchezaji ana miaka 30 anasema ana miaka 24. Mchezaji unatambulishwa ana miaka 22 ana upala kama wazee, haiwezekani. Chama hana hizo.
Hapo unamsema Mota.
Sijamsema mtu mimi.
Sasa nani ametambulishwa?
Usinigombanishe na watu.
Nani?
Nimekwambia Chama kinachomponza hafeki views. Umri wake ndo huo huo, umri wake ndo huo huo. Ndio maana tunamuona ni mzee. Lakini kuna wachezaji ni wazee zaidi yao na wanatambulishwa na umri mdogo.
Ukiangalia kwa staili ambayo Chama amewaacha, ni Chama ameipa thank you Simba au Simba ameipa thank you Chama?
Kwani nani mpaka sasa hivi ameipa thank you mwenzake? Kati ya Simba na Chama. Chama ameipa thank you Simba. Chama amekaa chini akaangalia. Mimi nikalale hoteli zenye mbu, zenye kunguni. Mimi nikacheze na Costi. Klabu bingwa, shirikisho. Akasema mimi sio level hizo. Cha kwanza, afu Chama anahitaji success, anahitaji mafanikio. Chama anataka Kafu aendelee kumposti, shirikisho atamposti lini? Wewe uliona video za shirikisho zina trend. Chama ni mchezaji mwenye class kubwa, hawezi kwenda huko, hawezi kukubali. Na niliamini Chama hawezi kwenda kucheza shirikisho. Chama hawezi kubaki timu yenye migogoro.
Bwana.
Timu haina posho. Timu anakula miogo. Wewe unajua kama Simba wanashindia miogo sometimes ya kuchemsha.
Hiyo mimi sijui bwana.
Kula miogo ya kuchemsha pale hali ngumu. Baleke alitoka akasema sometimes tunashindia maji ya moto na sukari. Hamkuelewa? Njaa. Timu ina njaa vibaya mno, anashukuru bora hata hivyo nimetoka. Sometimes nilikuwa narudi nyumbani nalala njaa. Timu ina njaa ile, Chama hawezi kubaki timu yenye njaa kama ile.
Mtoe baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema ni bora Clatous Chota Chama ameondoka ndani ya Simba.
Ni bora. Hata mimi naona bora ameondoka kwa sababu ameenda kupumzisha moyo wake. Unaweza kukubali kukaa timu yenye stress.
Wenyewe wanasema bora ameondoka kusudi mtengeneze timu mpya kali zaidi.
Yaani sikiza nikwambie ndugu yangu. Yaani kuna moment kijana unaangalia kwamba huyu dem niliye naye ni mkali kuliko mimi. Bora hata akiniacha. Kwa sababu nikiona naongea na watu wengine nitaumia, nitahisi yaani ukiona mwanamke mzuri kuliko uwezo wako, unahisi muda wote unaibiwa. Kwa hiyo maumivu, moyo unakaa juu juu. Kwa hiyo Clatous Chota Chama kipindi yuko Simba, muda wote tuko tunaona vilabu vikubwa vinamnyakua. Kwa hiyo muda wote mtu, hey, jamani Chama anaondoka. Kwa hiyo Chama amepunguza pressure kwenye timu. So uongo. Kweli mashabiki wa Simba wanashukuru. Bora kaondoka angetuua huyu mtu.
GBC anasema kwamba Chama ndo alikuwa chanzo cha migomo ndani ya Simba Sport Club.
Unafuatilia interview zake za nyuma?
Alisema Chama akiondoka atamia Azam.
Ingine Mo hawezi kumwacha. Mo amerudi, tajiri namba 1 Afrika. Mashabiki wa Simba walio wengi elimu hawana. Huyo mtu unayemsema alikuwa ni mwalimu Magufuli alivyoingia madarakani akamtumbua. Alikuwa na vyeti feki yule. Alikuwa mwalimu feki. Akampiga chini akamwambia wewe una elimu kaa kule. Mashabiki wengi wa Simba elimu hawana. Wanajiita wasomi, wasomi failure. Kwa sababu gani? Huwezi kumwekea dhamana Mo huyu. Wewe Mo unamwekea dhamana?
Si tajiri?
Tajiri ana dhamana toka lini Mo? Mo ile hela ni ya kwake, sio ya Simba. Na kinachoniumiza nafsi zaidi, Mo anaenda kuikandamiza Simba.
Kiaje?
Wachezaji anaowasajili this time wanaosajiliwa huu msimu, kama timu yake haijashuka basi yeye ameshuka. Kuna vitu viwili. Yaani ni mchezaji mzuri, lakini katika hivyo vitu viwili kuna kimoja kimeshuka.
Yaani unamaanisha nini? Hebu rudia hiyo kauli yako.
Katika hivyo vitu viwili kuna kimoja kimeshuka. Yaani kama sio mchezaji kushuka, basi timu anayocheza imeshuka.
Kwa hiyo ina maana hata wachezaji wanaokuja sasa hivi kuna mambo mawili.
Wewe fuatilia Mutale na Mukwala, si Mukwala. Katika hao wawili kuna kimoja kimeshuka, aidha mchezaji au timu. Mukwala nakupa mfano, timu yake iko nafasi ya 6, alafu yeye ana magoli mengi. Ina maana magoli aliyoyafunga ni kama Saido aliyowafunga. Kwa Mukwala ni Saido aliyechangamka. Kwa Kiswahili fasaha tunasema Mukwala ni Saido aliyochangamka kwa sababu magoli aliyofunga hayajaipa timu yake ubingwa wala nafasi ya 3 wala nafasi ya pili. Wewe unakuwa mfungaji namba 2, alafu timu yako iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 6.
Lakini juzi jana kwenye Instagram yake kuna mtu alicomment akamwambia mimi sikujui wala wewe unijui, lakini timu ulioenda umekosea. Mukwala akajibu akasema sasa kazi yangu ni nini?
Kukosea.
Yaani kwamba anamwambia kazi yake ni kwenda kuwapa mataji Simba.
Hapana, yani yule bado hajaja. Kwanza Mukwala anajua Kiswahili, anajua Mganda. Okay. Hamna, bado. Kwa sababu mkimwangalia kariba yake ni mchezaji mzuri, lakini ligi ya Bongo ni ngumu kuliko ya ligi aliyotoka.
Kala mabao lile.
Ligi ngumu. Hii ligi lazima mchezaji uwe na mganga. Unasajiliwa mchezaji, unasajiliwa na benchi la ufundi lako. Benchi la ufundi sio kocha wala walimu wa viungo, benchi la ufundi waganga. Sasa yule amekuja na mganga, anawajua watu wa Bongo.
Sasa kama amesema kazi yake ni kuleta mataji Simba ya Masi, anajua tayari.
Hapana, yule ligi ya Tanzania haijui. Ngoja tumkaribishe aione goli dogo kuliko mkono.
Joshua Mutale usajili mpya ndani ya Simba Sport Club, wapinzani wanatetemeka sasa.
Mtoto anatetemeka nani? Mechi 30 goli 4. Simba ili tuikomboe Simba hatutaki wachezaji. Unanitia wachezaji gani wale tunawaleta?
Yule mumtaki.
Toa top scorer, kwani ligi ya Zambia haina top scorer? Fred yuko pale.
Kaja pale.
Msimu uliopita ulikuwa serious kuliko msimu huu. Tumemaliza nafasi ya 3. Nenda Zambia, nenda pale nani hiyo Asante Kotoko ligi ya Ghana, top scorer si yupo na timu yake siko nafasi ya kwanza. Unashindwaje kumngoa yule? Mngoa yule top scorer. Afu kwenye mataifa ya mpira Zambia ipo. Haipo.
Kuja kina Sunzu kina Chama.
Nisikilize, wale unaokota okota bahati nasibu unabahatisha. Sikiliza, nenda Misri kachukue mchezaji. Nenda Saudi. Nenda Algeria, nenda Kongo kachukue vyuma.
Hata hivyo hela si ipo.
Hela ipo wapi? Simba ina hela. Yule wewe niambie Mutale yule unaenda kumsajili profile yake inasoma goli 4 msimu mzima. Milioni 100 wewe unatoa?
Hela inatoka bwana.
Haitoki milioni 100 wala walipi.
Tajiri yupo.
Tajiri unaenda kusajili mchezaji mwenye goli 4 msimu mzima.
Bwana Mchome.
Yule ni Kibu aliyechangamka. Tena unacheza nafasi ya kushambulia, una goli 4 msimu mzima, unasema oh, mchezaji anakuja kutupa mataji.
Speed ya SGR Mutale huyo.
Atakuwa anakimbia kama Kisinda. Yanga alishakuwa naye huyo, hana madhara. Anakimbia anapita hadi goli. Wanaye tuisila niwekee pale tukimbizane. Wanaye.
Ngao ya jamii hapo inanukia.
Ngao ya jamii unaenda kukutana na Yanga mwenye Dube, mwenye Chama, Chama tunayemsema mzee, Chama anazaliwa upya. Chama anaenda kukutana na walimu bora wa viungo. Chama anaenda kukutana na wachezaji bora NBC. Chama anaenda kukutana na viongozi bora Afrika. Chama anaenda kukutana na msemaji mwenye hamasa, mwenye kujua mpira. Chama anaenda timu yenye mashabiki bora. Chama huyo anazaliwa upya mzee.
Mashabiki bora si Simba.
Ile tuzo ya upendeleo. Ile tuzo angeangalia vigezo. Mniambie mshabiki wa Simba mwenye degree unayemjua wewe.
Mwenye degree.
Katika wale 20 wenye mvuto, mwenye degree mtaji.
20 wenye mvuto ukimaanisha nani?
Saliposti pale mashabiki wenye mvuto wa Simba. Nitajie mwenye degree pale na.
Miraji.
Miraji.
Haya. CPA kule kwenye bodi ya wajumbe.
Sasa ile wale ni viongozi sio mashabiki. Mashabiki wenye elimu wako Yanga. Mfano bwana mdogo yule Last Born.